This is a special request to our government of Kenya. I would like to request you this. Tafadhali, wekeni hiyo curfew ikuwe ya wanawake. Hawa wanaume mnatuletea kwa nyumba mapema hivyo. Hey, tumechoka. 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 Hatujazoeana. Hatujawazoea. Unasikia mtu akikuuliza, mama fulani, kuja hapa. Kumbe unakuanga na mguu fupi na hujawahi niambia. Baba nani? Si mimi nakuanga tu hivyo kutoka nizaliwe. Hapana, sijawahi kuona hiyo mguu. Sijui hiyo mguu utaniambia ulifanya nini? Oh, sikutaki. Kwa hivyo, the President of Kenya and to our leaders, tafadhali tunaomba wanaume muwaruhusu waingie kwa nyumba masaa yenye wanataka. Tumechoka. Hii curfew mkiendelea kuweka hivi itaharibu ndoa. Itavunja ndoa. Tutaachwa. Tutakuwa ma single mothers. Kwa hivyo, tunaomba mtoe curfew kwa wanaume, mweke curfew kwa wanawake. Tutaingia kwa nyumba masaa yenye mtasema, hata mkisema tukae kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini hawa wanaume, hii jenda ingine hii, tunaomba mtutolee, tunaomba muwapee ruhusa wakuje kwa nyumba masaa yenye wanataka, muwafungulie pombe wakunywe. Akikuwa mlevi hatakuwa ananiona. Akikuwa mlevi anakujanga kama macho hazioni, haelewi mimi nakaa aje. Si vizuri anijue vizuri, si vizuri anishike sana venye nakaa. Kwa hivyo hatutaki. Kwa niaba ya wanawake wenzangu, tumekuomba President of Kenya, tuhurumie, tutaachwa. Asante.